Kulima kama vile tunajua ndio uti wa mgongo katika nchi yetu ya Kenya, na bado tunawaomba sana wasitumie agricultural related activities kama njia ya punishment ya watoto, sababu hiyo ina discourage watoto katika kazi ya ukulima. Wanaona kama ukulima ni jambo ya kusumbua, ambao kwa Kiingereza tunasema it's a punishment rather than an income generating activity.
Kwa shule zile zote zenye zimehudhuria kikao cha leo, kwa sababu umejua hii project ya FADV, Never Without Food, tuna implement kwa schools, na schools yenye tumepilot nao wameonyesha nia ya kuelimisha hata wengine. Kwa sababu gani tunatumia mashule? Kwa sababu hii knowledge tunataka ibaki kwa wanafunzi, na pia wamejua they are still developing, so itoke hapo na waempower wengine, na hii knowledge pia watumie kwa tuseme maisha yao ya baadaye. Jinsi tulivyoambiwa, unakuta ya kwamba mtoto mmoja akishika hii process yote anaweza peleka hii ujumbe nyumbani, ichange wazazi wake na hata neighbors ama majirani kwa jumla. Sasa that's why sababu moja kubwa tulitumia nini? Tulitumia mashule, na tungependa kuhimiza shule zenye haijapata hii nafasi wasikufe roho, wakuje ili Caritas Maralal, Bwana Lekesike na Bwana Chris na Bwana Onyego na wote wape hii ujuzi ili wapeleke kwa shule zingine, because with this we are going to move to another level.
We've been working with the 6 different schools, specifically for Suguta Consolata Primary School. It's been a success for us because they're producing a lot of vegetables in surplus, and above all, they are actually taking a concept of sun drying the vegetables for future use. So, for example, when we have shortage of water in Samburu County, but they can actually store these vegetables for a longer period for the feeding program of the kids. The concept has been taken so well by the kids, and we see a change through the kids whereby they have the knowledge and the capacity to actually approach very technical aspects of agriculture at the younger age, which makes it a good approach using the farmer field school approach within the schools with very young pupils in this case. So that's one big thing that I can say about Suguta.